Mafuta yamepanda. Hii imepelekea gharama za maisha zinakuwa juu, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa nauli za daladala. Mnajua ACT Wazalendo ni miezi kadhaa tuliongea kuhusu nauli za daladala, kuhusu nauli za mabasi. Mtu anatoka hapa anakwenda Kigoma, nauli iliyowekwa ni kubwa, na Watanzania wengi maisha yao ni tunayajua. Kama mtu hana uhakika wa kula, ana 100,000 ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, maana yake bado kuna changamoto kubwa. Lakini yote hii ni kwa sababu hatuna uingizaji wa mafuta ambao uko stable katika nchi yetu. ACT Wazalendo tumeona katika ripoti ya CAG amefanya ukaguzi wa ufanisi na kiutendaji na uagizaji wa mafuta, na hizi ni miongoni mwa hoja alizoziibua. Hoja ya kwanza, nchi haina hifadhi ya petroli. Leo ikitokea mafuta yametuishia kabisa, kuna uwezekano watu wasiendeshe magari. Lakini kama tungekuwa na hifadhi ya petroli, tukahifadhi mafuta, tukawa na kiasi, hata kama kile kimeisha, hatutafikiria kwamba lazima tuagize, tutakuwa nacho hapa na kinaweza kikaondoa changamoto zote ambazo tunakumbana nazo, kama kupanda kwa bei ya mafuta ambayo inapelekea kupanda kwa nauli pia za vyombo hivi safiri. Sasa CAG anaonyesha kuwa wizara haikuandaa mpango wa dharura wa petroli kama unavyohitajika kisheria kwa takribani miaka 8. Mnaweza mkaona ndugu zangu, miaka 8, lakini hatuna mpango mkakati wa kuhifadhi mafuta kama taifa. Hii ni hatari katika nchi. Kwa hiyo sisi tunataka kwamba huu mpango wa kuhifadhi mafuta kama alivyosema CAG uweze kufanyika hapa. Tuwe na hifadhi ya taifa, hata kama tumeishiwa mafuta, lakini tuwe na uhakika kwamba tuna mafuta yetu tumeyahifadhi sehemu fulani. Nadhani hatutakumbana na hizi changamoto ambazo tunakutana nazo sasa. Lakini katika usafirishaji huu wa mafuta na uingizaji na usambazaji, CAG amebaini uwezo mdogo wa miundombinu ya mafuta. Mungu ametupa gesi, kule Mtwara tuna gesi, lakini bado sijaona jitihada za utumiaji huu wa hii gesi. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba swala la utumiaji wa gesi lisiwe swala la utashi, liwe swala la lazima kama nchi, kwa sababu kama ni gesi tunayo. Kwa hiyo hilo ni swala la pili. Lakini swala la tatu, tunataka serikali iboreshe miundombinu ya kupelekea na kusambaza mafuta nchini. Ijenge bomba kubwa la kisasa la kupeleka mafuta. Bomba tulilonalo sasa bado. Kwa hiyo sisi tunaishauri serikali ijenge bomba lingine. Tuepukane na hii kuweka haya, tunatoa, tunasafisha, tunaweka mafuta mengine. Na tukiamua tunaweza kabisa tukafanya hicho. Kwa hiyo serikali tunaisihi katika hilo. Lakini jambo lingine, serikali imepanga kuwanyima fursa watoa huduma wazawa katika miradi ya gesi na mafuta nchini, local content. Kwa hiyo sisi tunasisitiza hapo, hawa wafanyabiashara, hawa wazawa ambao wanajishughulisha na hizi biashara wapewe fursa ya kuweza kuwekeza miradi mbalimbali katika gesi hapa ndani ya nchi. Tusisubiri tu mpaka wawekezaji. Hata hawa watu wetu hapa tunaweza tukakaa nao chini, tukawatengenezea mifumo, tukawaelekeza na wao wakaweza kufanya.